Alo, alo, alo. Okay. Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Imani Hai popote pale ulipo, natumaini mambo ni mazuri. Leo katika kipindi cha Meza ya Saikolojia tunamleta kwenu Baba Mtakatifu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye alizaliwa mwaka 1920 huko Poland na kufa kule Rome, Italy mwaka 2005. Alikuwa papa wa 264 na alichaguliwa kuwa papa akiwa na miaka 58. Ni miongoni mwa mapapa vijana kabisa kuchaguliwa akiwa katika umri mdogo. Sasa mnamleta kwenu si kwa sababu nataka tuelezee utume wake na maisha yake, hapana. Tunaelezea kisanga, kisa kikubwa cha ajabu na cha kutisha kilichoweza kumpata, na tutaona ni jinsi gani alivyoweza kutoka katika maumivu yake. Papa Yohane Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu Mtakatifu, alipigwa risasi mwaka 1981 na raia wa Uturuki aliyejulikana kwa jina la Mehmet Ali Agca. Mehmet Ali Agca ilikuwa tarehe 13 Mei 1981, Papa akiwa pale St. Peter Open Square akisalimia maujaji waliofika jijini Vatican, alikumbana na mkasa huo wa kupigwa risasi. Papa alinusurika kufa na huyo mshambuliaji alikamatwa na kufungwa kifungo cha maisha. Lakini miaka miwili baadaye, tunazungumza mwaka 1983, Papa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akaenda kumtembelea jela na kumsalimu na kumsamehe kosa alilolifanya kwa kujaribu kumuua. Unajifunza nini? Samehe 7 mara 70. Kaa kwa kutulia, mazuri yanakuja. Bye.